Kwa majina naitwa Isaac. Kitu ya kwanza nataka kushukuru watu wa Mogusi kwa kazi ambayo walifanya huko Kisii. Tulitembea vizuri, tulifanya harambee vizuri na tukamaliza, tukaingia Kisii town tukafanya rally yetu vizuri sana. Lakini kutoka Kisii kwenda Keumbu, huyu mtu mzungu huyu kutoka India huyu mtu wa udaku huyu muhindi huyu akaweka magoons kukuja kutuharibia maneno yetu. Na hii kesi nataka ifikie William Samoei Ruto na timu yake ya security. Hakuna vile polisi anaweza ambia goon ati chukua hiyo mawe, lenga pale, lenga huyo, lenga ile gari. Ni kama polisi pia ni goon. Kutoka siku hiyo sisi tulisema hatutaki kujua kama serikali ya Ruto ni serikali ya Kenya. Serikali ya Ruto ni serikali ambaye inaitwa serikali ya goon, wakiongozwa na Ruto mwenyewe akiwa goon number one, wakifuatwa na hao wengine akina Murkomen. Kwa saa hii tunasema ya kwamba tunataka James Bob Aggrey Orengo akuwe rais mshikilizi, ashikilie hii Kenya ili turudishe order. Hakuna vile tutakuwa Kenya inakuwa na goonism, ati kuna timu ya goon, kuna timu ya serikali na kuna timu ya polisi. Yaani hizi vitu zimegawanishwa mara ngapi? Mnataka Kenya tuende kama Haiti. Haiti pia ilianza kidogo kidogo hivyo hadi ikakuwa serikali iwezi manage maneno ya goonism. Na sahi kama Ruto anataka Kenya ikuwe hivyo, sisi tunaambia His Excellency James Bob Aggrey Orengo ashikilie uongozi ya nchi, ashikilie kabisa. Na tunakuambia party leader, you are the people's president right now. Anza kuweka orders kila mahali. Kama polisi hawezi fanya kazi, waende nyumbani. Huyu Ruto tumfukuze. Amebakisha miezi 2, amebakisha mwaka moja, aende na apotee kabisa, waapotee na kina Ochieng, waende nao huko. Tumechoka na hizi goonism ambayo inaendelea Kenya, tumechoka nayo kabisa, na tunasikia ya kwamba wanatupangia Ol Kalou, eti wametuma huyu former MP wa Gatundu eti aende aweke magoons huko. Tunaambia Bwana Rais James Orengo, panga serikali yako hata wewe. Panga serikali yako. Tuende Ol Kalou tuonane mundu kumundu. Sasa sababu saa hii kama ni mbaya ni mbaya. Kama polisi hawezi linda mwananchi wa kawaida, mnataka tulindwe na nani? Na kama Ruto anataka kunishika, tuma watu wako wakuje wanishike, niko hapa town. Lakini ukweli lazima tuseme, hakuna vile utatumia polisi kusaidia magoons kupiga mwananchi ambaye ana makosa yoyote. Kama mnataka tukue goon, tutakuwa goon si wote. Kaende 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 kaende. Yeah. Na kama mnataka Kenya ikuwe peaceful, hakuna watu ambaye wamependa amani kama sisi. Tumependa amani zaidi. Tumependa amani zaidi. Lakini ukitusukuma kwa hiyo kona, President James Bob Aggrey Orengo, tupatie tu signal. Tupe signal. Tumechoka kubembelezana. Hata si basi tubebe marungu. Tubebe marungu vile huyo muhindi waliungana na serikali kupatia vijana marungu. Pia sisi tubebe marungu zetu tukienda rally. Tubebe mawe tukienda rally. Kama ni bangi ndio wanavuta, pia si tuvute bangi tukienda rally. Kama ni pombe ndio wanakunywa, pia si tukunywe pombe tukienda rally.
Iende 50-50. Tuko tayari. Tuko tayari kwa kila kitu. We are ready. Hata kama ni kukufa, kukufa ni mara moja. Kuzaliwa ndio bahati. Kwa saa hii tumechoka na hii maneno ya Ruto vile anafanya vitu Kenya. Huwezi kutuambia eti barabara kilomita 1 inajengwa na 6 billion. How? Wapi? Hii Kenya imeoza. Bwana James Bob Aggrey Orengo, tupatie mwelekeo. Tunaambia watu wa Ol Kalou, the people of Ol Kalou, here we come. Tukaribisheni vizuri. Yule mtu ambaye ataleta nyokonyoko, tunakuja. Tunakuja na peace, tunakuja na amani. Na kama hiyo kichwa pia itakuwa wakileta goons, sisi hatutapigana, lakini ole wenyu mlete goons. Tumejipanga sasa, hata sisi tumejipanga vile nyinyi huwa mnajipanga. Sisi tumejipanga na amani, tutakuja kuwaombea ili au magoons waokoke. Yeah. Au magoons waokoke, na wataokoka kama wamepiga magoti, wakiinua mikono juu, wakisema Yesu ni Bwana, tumeokoka, tumeacha ugunism. Yeah. Sisi tunakuja na Mungu, hatukuji na vita. Lakini mkumbuke Yesu alisema mtu akikupiga, akikuslap pande hii, muongezee ingine pande hii. Alafu hapo aliacha nini? Aliacha wewe ndio ujijazie. So sisi tunakuja kaa tumeokoka hivyo. Kisii tulishawapatia pande hii. Tunawaambia huyo mbunge mtupige tena pande hii hapo Ol Kalou. Sasa mkishatupiga pande hii na pande hii, hiyo ingine Yesu ndiye atajibu. Asante.